Wachawi nao hata kama wachawi wana roho, wakaogopa, wakaanza minong'onongo minong'onongo, annajwa hiya almasara baina thnaini, wanaulizana, emjo we mzee we, huyu mtoto ahuwa nabiyun am sahir, wewe unaonaje hichi kijanga hiki au nabii? Kama nabii waweza ukaenda umejikuta umeshushwa mshipa huko, mchawi au? Asema huyu mchawi tu, yuridu an yatafadhala alaina bwana, almaraqatu khid'a, vita ni mbinu bwana, huyu mchawi tu ataka kuchukua ubingwa. Asema sasa atestiwe, atestiwe. Kinachomdekeza ni ile bakora yake ya kichawi. Mtu mmoja usiku aende akaibe ile bakora. Ukishaiba hana lolote. Mchawi akaanza kugeuka kichwa chini miguu juu. Wachawi nao hatari. Ti ti ti, nyumba imefungwa, kazama ndani. Hey, kaingia ndani. Na Nabii Musa haachi bakora yake kwenye tengu la kitanda, kaisimamisha pale, yeye anakoroma tu. Yule mwanga akataka kuishika, tahawala min asa ila hayya, ikabadilika fimbo kama ile, likawa bonge la joka, alafu limemzunguka pale alipoingilia ndo limeweka kichwa namna hii. Mchawi akaona hii shughuli, si alikuja na kichwa sasa, ikabidi asimame na miguu. Ila wachawi nao hatari, sijui kuna kitundu cha msumari tukachomowekea pale, fyu, mbio. Alivyofika kwa wachawi akasema, yule nabii yule na hiyo vita ya kesho. Wakamwambia, we muoga, hata hujaenda wewe, usitutie hofu, hata hujaenda. Wanasema miongoni mwa watu walomwamini Nabii Musa katika Qabat Makibti, huyu pia alimwamini, aitwa Shahada. Sasa tokea enzi hizo Firauni anarudia, hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima, hao wawili wanga wawili tu, sawa, wataka kutoeni katika nchi yenu kwa uchawi. Anamwambia Nabii Musa, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa falanatiannaka bisihrin mithli. Sasa umetujia kutoka huko ulikojificha ili ututoe katika nchi yetu. Anatengeneza propaganda watu wamuone Musa hapa, ishu ni nchi. Kwa uchawi wako basi sisi tutakuletea uchawi mfano wa huu, we chagua tu mpambano. Nabii Musa alisema sawa, kama unaniona mimi mchawi, basi mimi nasema tutafute yaumu zina, ile siku ya sikukuu, sio siku ya kienyeji yenyeji, watu mpaka kutoka Mwanalumango kule watakuja tena. Wa an yuhshara nnasa dhuha, naye kapiga mkwara, watu wakusanywe mchana, isiwe usiku, mara umeme ulizimika hata sijaona. Firauni kaona mbona anajiamini hivi? Habari kubwa. Nabii Haruna alimwambia mdogo wake Nabii Musa, kaka, hao jamaa wana ndumba ujue, usifanye mchezo. Ambia tulia kaka, tulia, wacha nikakuoneshe maajabu ya Allah, tulia. Kamtuliza mwenzie, afu yeye mwenyewe kaogopa. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa, qulna la takhaf innaka antal a'la. Kwa hiyo wachawi wapo. Hebu mchawi mmoja hapa anyoshe mkono kwa ajili ya Allah. Yule kule makiri mwanga yule. Hamna mchawi hapa eh? Hamna mchawi. Kwa hiyo nambari 15, na hii ishu ya kuzaa na majini tulivyosema, kuota ujauzito, mabwana, hii ipo. Kule Kiwalani kuna shekhe na muhifadhi jina, ana watoto watatu, ana mtoto mmoja anaitwa Muktada, nishasahau majina yao, amezaa na majini. Na ukiwa na mimba ya jini, kuna binti shekhe zamani nilikuwa anamsomea Qur'ani, alikuwa ana mimba tatu za majini, huku ana kama vitenesi. Basi kila ukipiga ruqya unaona kimoja kimeyeyuka. Na mtu akiwa na mimba ya majini, cha kwanza Hana appetite ya chakula, anaweza kakaa hata wiki hajala kitu na yuko safi. Mwisho wa siku anakufa ghafla kwa kupoteza nguvu. Majini wa hatari sana, majini. Majini hatari sana. Sasa hizi ni dalili zao. Kwa hiyo tukimaliza nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Watu wengi wanasema hiyo ninayo, majini hao. Namba 16, kuharibu mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu anayetisha, majini hao. 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu. 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara na unaamka ukiwa umechafuka, inakuwa ile too much sasa. Unajua kuna ule ubarobaro hujaoa, umeona, unaweza ukaota, lakini wewe una mke na kila siku unaamka mchafu, there is something wrong, mushkeli mkubwa. Tena mtu anasema da, nikiwa usingizini nasikia raha kweli kweli jamanini. Madudu hayo Sheikh. Madudu. Namba 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Yaani ndoa kila zikiseti zinaharibika. Waone mashekhe, yuko Sheikh Shafi, yuko Sheikh Uthman Michael. Upigwe vitu ukae sawa, utakwenda na maji. Oh, utakwenda na maji. Wewe kama unajua za hivi, wenzio wanajua za hivi. Mjini hapa na mjini shule, na hakuna sehemu yenye wachawi kama Dar es Salaam. Na usiniambie nilijuaje. Wapo. Watu wanaingia na uchawi mpaka misikitini sometime. Kwenye hizi taasisi za dini huko Sheikh, hakufanya mpango unatiwa chura tumboni tu kimya. Kulikuwa kuna msikiti fulani hivi uswalishi mpaka uvae koti la babu. Kuna mtu mwingine alienda akarukuu pale, itidali imegoma, mgongo umekaza. Samia. Basi alitoa salamu pale pale, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, biashara imesha pale pale. Habari kubwa. Lakini nambari 20 ni mtihani kwa kweli, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukutanapo na mwenza ile hamu inatoweka, na kwa mume hupotelewa nguvu. Kuna watu wana mtihani huo wengi, akiona nafsi tu ya ahli yake hamu inaisha, na hii inawasumbua wengi kweli kweli. Shekhe akiwa wife mbali namhitaji sana mpaka tunaenda ndani. Sasa akifika ndani, ili ujue kwamba ni ishu ya mashetani, cha kwanza unaanza kupatwa na hofu. Yani majini shekhe wana dhulma. Yani mtu mmoja ananiambia anamuogopa mkewe, yani mkewe akibadilisha nguo, wewe vaa vaa bwana utanitia pressure. Huyo mke ana miaka 20 naye asema kivua tu ile nguo yake mimi muwe unapiga papa papa. Majini hao, majini hatari sana. Na wanaoingiwa hawapendi, ni mtihani, ni mtihani tu. Na watu wengi wanatembea nao ila hawajui, ila ndio maana vyuma vimekaza. Shekhe, kuna watu wanapambana jua lake, mvua yake, usiku wake, lakini hatoboi, kumbe ana madudu machafu. Laula ulama, ingekuwa sio wanazuoni watu wangekuwa kama wanyama. Wanazuoni ndo wanaokoa jamii. Vitu hivi uvipati kanisani, ukipata kule ni tiba feki feki, lakini hizi tiba hasa ukweli wa mambo zipo kwa watu wanaofanya ruqya za sawa sawa. Na ukienda huo kopia uchague, maana mwingine ana logo ya ruqya afu ndani kuna ushirikina. Wewe ukishaona shekhe tu pale ukifika unavunjiwa nazi na vyungu, ukatembee makaburini usiku, ukamtafute njiwa alofiliwa na mamake, huyo njiwa yatima huyo shughuli yake kubwa, ujue hapo mtihani hapo. Mtihani. Na tunaomba watu wasichanganye. Ukiwa unafanya tiba za kiganga, wewe weka moja kwa moja uganga. Usichanganye haki na batili. Na sijui kuna maana gani shekhe. Waganga Hey, ukifika pale amevaa ile mitwala simu yake, alafu katikati kuna juzuu limewekewa usinga, sijui maana yake nini. Kuna mtu mmoja alijilaumu sana na ninamjua mpaka leo anasikitika, anasema Allah alinilaani. Allah alinilaani. Alimwambia mke wake twende kwa mganga, akakufurishwa na mganga. Cha kwanza akamwambia mkewe twende. Mke wake ambia mume wangu na hao waganga, ambia twende. Tukafika kwa mganga. Tulipofika akamchukua mke wangu, ambia ingia ndani. Ingia ndani huko. Mganga anaingia, wewe kaa hapa tulia. Alafu mganga mbabe ambia vua nguo nakuja. Mganga vipi? Na wewe vua. Na wewe vua. Wewe vua. Asema mke wangu kavulishwa nguo ndani. Nusu saa mganga atoki, kimya kimetawala. Alipotoka jasho limemtoka, afu mke wangu kanuna. Mimi nikaambiwa vua nguo. Shekhi, nimepigwa na butwa. Nikamwambia wachawi wale. Baada ya kuvua nguo unataka kunifanya nini? Kachukua msahafu, kafungua sura tu Yasini, ambia kalia na makalio yako. Shekhi, nikakaa nikamwambia astaghfirullah. Ukishiriki vitendo vya kijahili unafikia stage wallahi kuku atakucheka tu. Anaambia imamu alinkataza usiende kwa hawa jamaa. Mke wangu nikamwambia umefanyiwa? Akamwambia si.